Went with you when heaven called you home.
You can cry and close your mind, be empty and turn your back. Or you can do what mom would have wanted. Smile, open your eyes, love, and go on. Back on tomorrow and live yesterday.
Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimebaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu na tena kuleta ajira kwa watu wetu. Watu wetu wawe na kazi ya kufanya mpaka tuanze mambo ya ushirika, cooperatives, ndio mwanze kufanya kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia wajitegemee, kwa sababu serikali saa hii imeandika watu milioni 3, lakini wale watu wengine ambao wanafanya kazi ndogo ndogo ni milioni 15, na watu wengine karibu milioni 2 hawana kazi yoyote ya kufanya, kama Gen Z wale. Hao watu sasa ndio mimi nataka tukae tukubaliane ni nini nyinyi mtafanya ndio maisha yenu ifanye nini iendelee. Si mnasikia? Ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kujiandika, kufanya kiajiri mwenyewe, ufanye mambo yako. Wewe unaweza kujiajiri. Kitu ile una shida nayo ni pesa ya kuanzisha hiyo biashara.
Sisi tukiwa hapa tunamuona kama kiongozi wetu wa Western Region, ama namna gani? Shikalikario, wangapi wanasema Wycliffe Ambetsa Oparanya akuwe kiongozi wa Western Region? Si anajua kupanga, na mimi najua akiwa kwa cooperative, wamama si muko, Gen Z si muko, Gen Z power, na pia wazee si muko. Wycliffe Ambetsa Oparanya alakhola shida shalampanjira. Kwa hivyo Wycliffe Ambetsa Oparanya alinendo mukasa. Kuna wale walifikiri ameisha, lakini sasa si yuko.
Kampuni iko under receivership. Tunataka tujue sasa deni ya kampuni imefika ngapi, kwa sababu ukiangalia kwa vitabu KCB wamefanya biashara ya pombe hapa ya 3 billion, lakini bado wanadai 600 million ilibaki tu pale. Hiyo deni yao haipunguki. Kwa hivyo sisi tunaomba huyu muhindi ako hapa, hatujui agreement ambayo walienda na KCB ni gani, atakuwa hapa kwa muda ya miaka ngapi? Tunaomba pia vile vile, Your Excellency, uende utuulizie hii maswali. Ukituulizia hayo maswali na utusaidie, kwa sababu najua rais ako na mipango mizuri sana na hii kampuni. Only that kuna matapeli ambao wamejiweka hapo mbele, wamewekwa kwa mshahara na huyu muhindi hapa Mumias Sugar. Kila mwezi wanaenda kupewa pesa hapo, na ndio wana mislead rais wakimwambia kampuni iko sawa sawa.
Tayari nimemuita ule mwenyewe, ule investor wa Mumias Sugar, amekuja kwa ofisi yangu, tumeongea mambo mengi, nimemwambia nataka hii factory irudi mahali ilikuwa, na mengine yote tukipanga, tutakuja hapa tuongee kama watu wa nyumbani.